Wanainua mikono yao juu, Allah anawaambia mnafikiri wanataraji nini hawa waja wangu?
Wako na mavumbi, wako katika hali wanainua mikono yao juu.
Malaika wanasema ya Rabb, hakika hawa waja wako hakuna wanachokitaraji kwako wewe isipokuwa ni msamaha wako tu.
Allah anawaambia mnafikiri wanataraji nini hawa waja wangu? Malaika wanasema ya Rabb, hakika hawa waja wako wanachokitaraji kwako wewe isipokuwa ni msamaha wako tu.
Wanahitaji msamaha wako. Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya Arafa anawatuma malaika, anawaambia nendeni waambie inni kad ghafartu lahum, mimi nimeshawasamehe hawa waja wangu.
Wanahitaji msamaha wako. Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya Arafa anawatuma malaika, anawaambia nendeni waambie inni kad ghafartu lahum, mimi nimeshawasamehe hawa waja wangu.
Hii ni fursa ambayo inapatikana siku hii ya Arafa. Kwa hivyo tunawahusia ndugu zetu pia, fursa hii fungeni siku hii ya Arafa.
Hii ni fursa ambayo inapatikana siku hii.
Kwa hivyo tunawahusia ndugu zetu pia, fursa hii fungeni siku hii Hakika funga hii inasamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao.
Hakika funga hii inasamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambayo jua limechomoza, siku ambayo bora jua limechomoza siku hiyo na likazama, siku ambayo bora jua limechomoza siku hiyo na likazama isipokuwa ni siku ya Arafa.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambayo jua limechomoza isipokuwa ni siku ya Arafa. Na katika masiku ya mwaka mzima mchana ile, tukisema mchana wa mwaka mzima, mchana bora ni mchana wa siku ya Arafa.
Na katika masiku ya mwaka mzima michana ile, na usiku ambayo mausiku ambayo ni usiku bora ni usiku wa Lailatul Qadr.
Tukisema mchana wa mwaka mzima, mchana bora ni mchana wa siku ya Arafa. Na usiku ambao mausiku ambao ni usiku wa Lailatul Qadr kuna mchana ambao ni bora kwa Allah tabaraka wa taala ni mchana wa yaum Arafa, siku ya Arafa, na siku hiyo usikose insha Allah taala.
Kwa hiyo kama ulifukuzia usiku bora ni usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo kama ulifukuzia usiku wa Lailatul Qadr, kuna mchana ambao ni bora kwa Allah tabaraka wa taala, ni mchana wa yaum Arafa, siku ya Arafa, na siku hiyo usikose insha Allah taala.
Tunaomba Allah subhanahu wa taala atukubalie ibada zetu pamoja nyinyi, sisi pamoja na nyinyi huko mlipo Tanzania, na popote pale mnapotushuhudia hivi sasa au mnapotuangalia, basi tunaomba Allah subhanahu wa taala atuwafikishe siku hii ya Arafa, na tuweze kuwa katika miongoni mwa wale ambao wamesamehewa madhambi yao yaliyopita na yajao.
Tunaomba Allah subhanahu wa taala atukubalie ibada zetu pamoja nyinyi, sisi pamoja na nyinyi huko mlipo Tanzania, na popote pale mnapotushuhudia hivi sasa au mnapotuangalia, basi tunaomba Allah subhanahu wa taala atuwafikishe siku hii ya Arafa, na tuweze kuwa katika miongoni mwa wale ambao wamesamehewa madhambi yao yaliyopita na yajao.
Walillahi alhamdu wal minna wa jazakumullahu khair.
Walillahi alhamdu wal minna wa jazakumullahu khair.
Barakallahu fikum Sheikh Awadhi. Nafikiri mtazamaji wa Africa TV umepata kwa muktasari masala muhimu sana.
Barakallahu fikum Sheikh Awadhi. Nafikiri mtazamaji wa Africa TV umepata kwa muktasari kila kitu.
Sheikh Awadhi amejitahidi kueleza kila masala muhimu sana.
Hapa ni sisi tu kuyafanyia kazi yale ambayo tunayapata kupitia Africa TV.
Sheikh Awadhi amejitahidi kueleza kila kitu hapa ni sisi tu kuyafanyia kazi yale ambayo tunayapata kupitia Africa TV.
Kumbuka kwamba Africa TV ni mwongozo wa maisha yako, maisha yangu na maisha yetu kwa ujumla.
Kumbuka kwamba Africa TV ni mwongozo wa maisha yako, maisha yangu na maisha yetu kwa ujumla.
Hapa unapata vitu ambavyo vitakufanya wewe uweze kuyaendesha maisha yako vizuri kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka ili uweze kufaulu.
Hapa unapata vitu ambavyo vitakufanya wewe uweze kuyaendesha maisha yako vizuri kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka ili uweze kufaulu.
Kwa hiyo Africa TV ni mwongozo wa maisha, maisha yenyewe ndio kama haya ambayo unaelekezwa.
Kwa hiyo Africa TV ni mwongozo wa maisha, maisha yenyewe ndio kama haya ambayo unaelekezwa.
Kwa kusema kweli Sheikh Awadhi amezungumza kila kitu Mimi labda tu nikazie kijambo moja.
Kwa kusema kweli Sheikh Awadhi amezungumza kila kitu. Mimi labda tu nikazie kijambo moja, tutumieni hizi siku tisa hizi, tutumieni hizi siku 10 ametajwa ambazo ni siku bora, lakini siku ya 10 na hukumu zake maalum.
Pale aliposema kwamba pale aliposema kwamba ama siku 10 tisa hizi, ama siku 10 ambayo ni siku ya Idi na mambo hayo ya kuchinja sana mambo mengine, ambayo ni siku ya Idi na mambo hayo ya kuchinja sana mambo mengine, lakini kabla ya kufika hiyo siku ya 10, hizi siku tisa hizi, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 9.
10 ametajwa ambazo ni siku bora, lakini siku ya 10 na hukumu zake maalum. Lakini kabla ya kufika hiyo siku ya 10, hizi siku tisa hizi, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 9, na hii siku ya 9 na ubora wake kama alivyoeleza Sheikh, na hii siku ya 9 na ubora wake kama alivyoeleza Sheikh, hebu tuzitumieni hizi siku 10 kwa ajili ya kuongeza tija kwenye maisha yetu au kwenye mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hebu tuzitumieni hizi siku 10 kwa ajili ya kuongeza tija kwenye maisha yetu au kwenye mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache masala ya kupoteza hizi siku kwenye mabishano, ambayo ni ya kila siku ambayo wewe kama umeshasikia kwa shekhe wako anaeleza yale uliyoyafahamu, kama bado yale uliyoyafahamu kama bado unakubaliana Wewe habari sasa hivi ni kutekeleza vile ambavyo wewe unaamini kwamba ni sahihi.
Tuache masala ya kupoteza hizi siku kwenye mabishano, ambayo ni ya kila siku, ambayo wewe kama umeshasikia kwa shekhe wako anaeleza yale uliyoyafahamu wako alivyokuambia, wewe sasa hivi hakuna habari ya kubishana na shekhe wako alivyokuambia. Wewe sasa hivi hakuna habari ya kubishana. Wewe habari sasa hivi ni kutekeleza vile ambavyo wewe unaamini kwamba ni sahihi.
Kubishana haya ni mambo ya kimpira na michezo mingine, ndio watu wanabishana.
Kubishana haya ni mambo ya kimpira na michezo mingine, ndio watu wanabishana, kuonyeshana misuli.
misuli. Kwenye dini hakuna kuonyeshana misuli. Kwenye dini ni kuitafuta kwamba hii ni haki, kuifuata.
Kwenye dini hakuna kuonyeshana misuli. Kwenye dini ni kuitafuta kwamba hii ni haki, kuifuata.
Kwenye dini ni kuangalia kwamba hii sio haki, kuiacha. Kama wewe umekinai kwamba hii ulivyoelezwa kwa jibu, mujibu ulivyofuatilia wewe mwenyewe, kwa akili yako na kusikiliza maneno ya wanawachuoni mbalimbali, ukapata kwamba bana kwa hizi ikhtilafu za wanawachuoni zilivyokaa, ukapata kwamba bana kwa hizi ikhtilafu za wanawachuoni zilivyokaa, kwa hoja nilizopewa na wanawachuoni wangu, mimi naona hapa ndio kwenye haki.
Kwenye dini ni kuangalia kwamba hii sio haki, kuiacha. Kama wewe umekinai kwamba hii ulivyoelezwa kwa jibu, kwa mujibu ulivyofuatilia wewe mwenyewe, kwa akili yako na kusikiliza maneno ya wanawachuoni mbalimbali, kwa hoja nilizopewa na wanawachuoni wangu, mimi naona hapa ndio kwenye haki. Basi wewe pambana na hapo ulipoona ndio haki.
Basi wewe pambana na hapo ulipoona ndio haki.
Acha habari ya kubishana. Hii kubishana itakupotezea tu muda. Haina maana yoyote.
Acha habari ya kubishana.
Hii kubishana itakupotezea tu muda, haina maana yoyote.
Ukishaona kwamba hii ndio haki, wewe siwezi nayo. Halafu ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na hoja.
Ukishaona kwamba hii ndio haki, wewe siwezi nayo. Halafu ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na hoja.
Kwa ya Rabbi, mimi nilikuwa sijasoma. Mimi nimesikiliza mashehe walivyoeleza na walivyotoa hoja za kisheria.
Ya Rabbi, mimi nilikuwa sijasoma. Mimi nimesikiliza mashehe walivyoeleza na walivyotoa hoja za kisheria.
Mimi niliona huku ndio ndio kwenye haki, lakini sio mabishano.
Mimi niliona huku ndio kwenye haki, lakini sio mabishano.
Ukishaweka ubishani hata kukiwa na haki iko wazi, utaikataa.
Ukishaweka ubishani, hata kukiwa na haki iko wazi, utaikataa.
Kwa hiyo tuache mambo ya mabishano na mashehe Mimi labda niwaambie mashehe, tusiwaingize Waislamu kwenye mabishano.
Kwa hiyo tuache mambo ya mabishano na mashehe Mimi labda niwaambie mashehe, tusiwaingize Waislamu kwenye mabishano.
Tusiwe tunavifufua hivi vitu siku hadi siku. Yaani kila ikifika lazima shehe aanze kuandaa maneno ya kuwafanya watu wabishane.
Tusiwe tunavifufua hivi vitu siku hadi siku. Yaani kila ikifika lazima shehe aanze kuandaa maneno ya kuwafanya watu wabishane.
Tuache mashehe tu kama ni kuelekeza, hebu elekeza katika ile
Tuache mashehe Ulivyoona kama kweli
Wewe zungumza kile ambacho unaamini kwamba hiki ndio haki, kama ulivyoona kama kweli umetekeleza zile arkani za ijtihadi mpaka ukafikia kwamba kuiona hii ni haki, basi shikamana napo hapo hapo, waeleze wafuasi wako, lakini sio kutengeneza mabishano na kuwafanya waumini wasiwakubali wenzako waone kwamba wamepotea.
zile arkani za ijtihadi mpaka ukafikia kwamba kuiona hii ni haki, basi shikamana napo hapo hapo, waeleze wafuasi wako, lakini sio kutengeneza mabishano na kuwafanya waumini wasiwakubali wenzako waone kwamba wamepotea. Hapana, mashehe hawatakiwi kuwa hivi. Mimi nimeona niongezee hilo ili haya mambo yakae sawa, niongezee pale alipozungumza Sheikh Awadhi, lakini alhamdulillah Sheikh Awadhi amezungumza kila kitu kinachohusiana na siku 10 hizi.
Hapana, mashehe hawatakiwi kuwa hivi. Mimi nimeona niongezee hilo ili haya mambo yakae sawa, niongezee pale alipozungumza Sheikh Awadhi, lakini alhamdulillah Sheikh Awadhi amezungumza kila kitu kinachohusiana na siku 10 hizi.
Insha Allah tutaendelea na mfululizo huu insha Allah kila siku na mashehe wengine na taasisi nyingine, insha Allah kila siku na mashehe wengine na taasisi nyingine ili kuhakikisha kwamba Waislamu walioko Maka na wale walioko nyumbani wananufaika kupitia mashehe ambao wapo hapa Maka sasa hivi.
Insha Allah tutaendelea na mfululizo huu ili kuhakikisha kwamba Waislamu walioko Maka na wale walioko nyumbani wananufaika kupitia mashehe ambao wapo hapa Maka sasa hivi. Kuna mashehe wengi ambao wako Maka, wako hapa na waumini wanawaelekeza, wako hapa na waumini wanawaelekeza, wanawafundisha.
Kuna mashehe wengi ambao wako Maka wanawafundisha, Kwa hiyo mashehe wote hawa insha Allah tutawatembelea, tutazungumza nao ili waweze kuzungumza na waumini walioko Maka na walioko nyumbani insha Allah.
Kwa hiyo mashehe wote hawa insha Allah tutawatembelea, tutazungumza nao ili waweze kuzungumza na waumini walioko Maka na walioko nyumbani insha Allah.
Mimi naomba niishie hapa nimpishe ndugu yetu. Mimi naomba niishie hapa nimpishe ndugu yetu katika mahujaji ambao wako Maka sasa hivi wakiwa wameongozana na maneno ya kuambia mahujaji wenzake, lakini pia na maneno ya kuambia Waislamu waliobaki nyumbani kule, nini yeye anataka kuambia, basi acheni niwaache naye.
Katika mahujaji ambao wako Maka sasa hivi, wakiwa wameongozana na Sheikh Awadh katika taasisi yake, na yeye atakuwa Sheikh Awadh katika taasisi yake, na yeye atakuwa na maneno ya kuambia mahujaji wenzake, lakini pia na maneno ya kuambia Waislamu waliobaki nyumbani kule nini yeye anataka kuambia, basi acheni niwaache naye.
Hadha, assalamu alaikum. Karibu Sheikh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Hadha, assalamu alaikum. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Mimi nawasalimia wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum
Tuliowaacha nyumbani nawasalimia, tuko salama.
Mimi
Tuliowaacha nyumbani na tuko salama.
tunaendelea
Tunaendelea na ibada yetu, tunaendelea na ibada yetu Ijumaa.
hapa leo ni siku ya Ijumaa.
Hapa tuko salama.
Tuko
Leo ni siku ya Ijumaa, ndo tuko salama sana, ila jua ndo nawaomba sana.
ila jua limekuwa kali ila nawaomba
Tumuombe Mwenyezi Mungu waliobaki nyumbani mwaka ujao wajitahidi.
ila nawaomba
Tumuombe Mwenyezi Mungu waliobaki nyumbani mwaka ujao wajitahidi wafike huku. Na taasisi yetu naona Sheikh Awadhi ana na taasisi yetu naona Sheikh Awadhi ana kama tunamuunga mkono tumuunge mkono.
wafike huku. Anaenda vizuri, anaenda vizuri.
Kama tunamuunga mkono tumuunge mkono.
Mimi hapa nina mama yangu
Nimekuja naye mimi hapa nina mama yangu, tuko tuna afya nzuri, tumetokea mkoa wa Kagera, tuna afya ya Muleba.
bado nimekuja naye bado tuko wilaya
Tumetokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba.
Asalamu alaykum
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum.
Sheikh, unaitwa nani umesema? Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, unaitwa nani umesema? Sheikh Jamali. Sheikh Jamali Uthmani Isa kutokea
Sheikh Jamali
Toka mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata ya Nshamba.
Sheikh Jamali Uthmani Isa kutokea
toka
Mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata ya Nshamba.
kata ya Nshamba. Sheikh Jamali, wewe kule Bukoba, kata ya Nshamba. Sheikh Jamali, wewe kule Bukoba
Mimi ni mkulima mfanyabiashara wa mazao. Mimi ni mkulima mfanyabiashara wa mazao kuleta daa asi na ukulima huko nyumbani, kuleta daa
asi wa nasafisha kuleta wa nasafisha kuleta
Mashallah. Ili kuchukua muda gani kujiandaa kuitafuta
na ukulima huko nyumbani.
ili kuchukua muda gani
haji hii ambayo umekujiandaa kuitafuta haji hii ambayo umekuja?
Mwenyezi Mungu kanijalia, nilikuwa najiandaa nina miaka. Mwenyezi Mungu kanijalia, nilikuwa najiandaa nina miaka hapa nisianze kujitayarisha tena, nikajitahidi.
ila nimeamua kwamba ila nimeamua kwamba hapa nimejalia
Mwenyezi Mungu nisianze kujitayarisha tena, nikajitahidi. Mwenyezi Mungu amenijalia, yani kajiangalia humo nikaona na mama nimlete. Yani kajiangalia humo nikaona na mama nimlete.
tutekeleze ibada hii isije ikatupita.
Muda gani
Haji hii ambayo
Ibada hii
ndugu yangu
kujiandaa
isije ikatupita.
mtazamaji wa Africa
kuitafuta
Mwenyezi Mungu
angalia
haji hii ambayo
kanijalia, nilikuwa najiandaa nina miaka.
ndugu yangu mtazamaji wa
amekuja yeye
Mwenyezi Mungu
na angalia
na mama
kanijalia, nilikuwa najiandaa nina miaka
hebu
amekuja yeye na
hapa nisianze kujitayarisha tena, kwamba
angalia na ni wema kiasi gani huu ambayo Sheikh Jamali,
hebu angalia
hapa nisianze kujitayarisha
ameufanya,
ni wema
tena,
kwanza yeye kaja kutekeleza ibada ya
kiasi gani huu ambayo Sheikh Jamali
Mwenyezi Mungu amenijalia,
hija
ameufanya, kwa sababu
yani kajiangalia
lakini pia kwanza yeye
akaona mama
humo
kaja kutekeleza ibada ya
yake
nikaona na mama nimlete.
hija, lakini pia
Yani kajiangalia
pia akaona mama
akaona mama
humo
yake
yake
nikaona na mama nimlete.
asimuache haji gani inajiandaa katika wema wazazi.
wema kwa wazazi. Ndugu yangu mtazamaji katika wema kwa wazazi, mtazamaji amekuja yeye kuleta wema wazazi wake,
Ndugu yangu mtazamaji wa kumlea wema wake,
Nina miaka
amekuja yeye kumleta Uislamu ambaye uko hapo angalia ni wema.
yeye na wema kiasi gani angalia ni Uislamu ambaye uko Moshi, lakini pia akaona mama yake popote pale, pia akaona mama yake popote pale.
Kwanza yeye kaja kutekeleza ibada ya hija, lakini pia kwanza yeye kaja kutekeleza ibada ya hija, lakini pia akaona mama yake wewe hushindi muda gani?
Wema
Wewe hushiba. Kuna wengi sana hawashibi
Yeye
lakini gani kimetuzuia kuleta Uislamu
yeye gani kimetuzuia ni Uislamu
dunia hii kwanza yeye kaja
dunia hii,
lakini pia
yake
wewe hushiba wengi sana
sawa wewe hushiba
sawa wengi sana
yeye lakini
alafu akafa alafu akafa
wewe
dunia hii kwanza yeye dunia hii kaja pia
ni Uislamu na uwezo na wewe hushiba
wewe hushiba wewe hushiba
kila siku, kila siku
alafu akafa
lakini
wewe
dunia hii wewe na uwezo na
na wewe dunia hii wewe hushiba
wewe hushiba
wewe hushiba
kila siku,
wewe hushiba.
Unarudia ile sehemu unakuta pamefungwa. Sasa unaenda kutokezea mlango mwingine, ushapoteza ramani. Kwa
Ushapoteza ramani.
Ushapoteza ramani.
Uislamu.
Nani watu ambao wamejitengeneza special kwa ajili ya kutumia ambayo Uislamu kwa mtu ambaye akili yake hajaamua kuifungua zaidi anaweza akanasa kwamba Waislamu bwana wanakuwa tu na yale mavazi na ndani hamna kitu, na kama tunavyojua wanaume tulivyo, tena wanakuwa mbele mwanamke mbele mwanaume, kwa hiyo wao ndio wanaongoza kwa kufanya baadhi ya vitu viovu wakiwa kule.
Katika hili vazi kuna maneno huwa wanayazungumza ambayo katika hili vazi
Hili likoje Sheikh, na yale mavazi? Kwa sababu umesema kabisa hapo hakuna kitu ndani isipokuwa mnaita sijui mashuka sijui ihram. Hii hali inakuwaje?
Alhamdulillah. Yeyote ambaye atajaribu kuchafua Uislamu Sheikh Ibrahim hawezi kuchafua isipokuwa atachafuka yeye mwenyewe. Maadamu hili lipo katika mafundisho na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyefundisha na yeye ndiye wa kwanza kuvaa hiyo ihram, basi hakuna atakayekuja kuiharibu na kuichafua hiyo ihram. Ihram kwanza ni nguo ambayo ni nzito. Ni nguo ambayo ni nzito. Kama unaweza kuvaa msuli na ukatembea, unashindwaje kuvaa ile nguo nzito ukajifunga na ukatembea? Na ile nguo mtu akivaa hakuna kinachoonekana. Hakuna kinachoonekana. Na kama huko nchi za kwetu Tanzania wapi wapi, wanawake wanatembea uchi na wanaume hawafanyi chochote. Hapa umevaa nguo umejistiri na mwanamke kajistiri, unafanya nini? Kwa hiyo kwanza mawazo yako yote hapa, tumekuja kwenye ibada. Tumekuja kwenye ibada.
Hayo hizo fikra zote hakuna anayefikiria. Watu kwanza, ukifika maeneo haya ni kwamba wewe fikra zako zote ni kwenye ibada. Kwa hivyo hakuna, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufikiria kwamba eti amegusana na mwanamke labda atafikiria kitu fulani. La, watu wote wako kwenye nini? Kwenye ibada. Kwa hiyo hizi nguo ni nguo nzito, na mtu anazifunga, maana anaizungusha mara mbili. Kwa akishaizungusha hivi tayari ishakuwa ni kikoi ambacho ni kizito sasa, mara mbili yake. Naam.
Sheikh Awadhi, inshallah siku tukikutana katika visimamo vya Arafa au Mina kule, ukiwa umeyavaa mavazi, bila shaka tutahojiana vizuri na utatuelezea kivitendo. Kwa kumalizia tu katika zile mambo mlioyafanya mpaka hivi sasa na aliyobaki, tumalizie kwa hapo.
Alhamdulillah. Tulianza na hiyo ihram, tukatia nia tulipofika miqat. Miqat ni sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziweka kutilia nia. Ile unaposema nawaitu, kama unasema nawaitu faradhu salati dhuhur nini, na pale unasema nawaitu al-umra au nawaitu al-hajj. Sasa ile sehemu ya kutilia nia tukapita, ni jambo la kwanza ambalo tumelifanya. Baada ya kutia nia tukafika zetu hapa Makka, tukawa tumeenda moja kwa moja kwenye Al-Kaaba ambayo ni kwa ajili ya lengo la kwenda kufanya ibada ya umra, ambayo sisi tumefanya kitu kinaitwa tamattu. Kwa hiyo hii tamattu tunakuja hapa Makka tunafanya umra. Umra yetu tumeifanya tulipofika tu tukaingia kwenye Al-Kaaba tukazunguka mara saba. Baada ya kuzunguka Al-Kaaba mara saba tunarudi tunafanya kusali rakaa mbili makamu Ibrahim pale. Tukaja tukaenda kwenye Safa wal Marwa tukazunguka mara saba. Baada ya hapo tukaenda tukapunguza nywele. Ndio maana watu wanaweza kuona mimi nywele zangu bado zipo, nimepunguza. Nimefanya ibada ya umra lakini nimepunguza, nimebakiza kwa ajili ya hija. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya kupunguza nimefanya kitu kinaitwa tahallul. Tahallul na nimehalalika. Kwa hiyo nimerudi sasa kawaida kuvaa mavazi yangu ya kawaida, na kwa yule ambaye na mke wake anaruhusiwa kuendelea na ibada zingine za yeye na mke wake. Sasa kilichobaki ni kwamba tarehe 8 insha Allah Sheikh Ibrahim, tarehe 8 itakuwa Jumatatu.
Ambayo itakuwa lini?
Jumatatu tunataraji kutoka hapa leo Jumapili, Jumatatu.
Leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Jumatatu inshallah tunataraji kutoka hapa tuelekee sehemu za Mina. Inaitwa Yaumu Tarwiya, siku ya 8 inaitwa Yaumu Tarwiya. Ni siku ambayo tutasema Allahumma labbaika hajjan. Tutahirimia hapa hapa hija pamoja na wakazi wa hapa nje ya hoteli hapa, baada ya kuoga vizuri na kuvaa mavazi yetu tena yale ya ihram na kuelekea huko na kuanza ile labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tutarudia rudia hizi uradi mpaka tunafika Makka nani Mina
Tumuombe Mungu siku hiyo barabara zisifungwe na mambo ya sawa, na mimi ikiwezekana nitakuja nipige kambi hapa ili mkiwa mnanuia mnatoka moja kwa moja, tunakuwa live moja kwa moja mpaka Mina insha Allah ndani.
insha Allah taala. Kwa hivyo baada ya hapo tutaenda Mina, jambo ambalo limebaki siku ya 8 tutakuwa Mina pale mpaka usiku, tutalala pale. Asubuhi yake siku ya Jumanne tutatoka, ambayo ni siku ya 9 mwezi Dhulhijja, tutaenda Arafa. Viwanja vya Arafa ni eneo liko wazi tu. Kule kunakuwa kuko ni siku moja tutashinda pale. Baada ya kutoka Arafa, jioni yake magharibi tutaenda kusalia sehemu inaitwa Muzdalifa, kuamkia usiku, kuamkia 10 Jumatano. Kwa hivyo siku ya Jumatano asubuhi alfajiri tutatoka hapo kurudi tena Mina tulipofika siku ile ya Jumatatu. Baada ya hapo tutatulizana pale, jua likipinduka, kama kuna watu ambao wataweza kuunganisha wataenda kupiga mawe moja kwa moja katika Jamarati, Jamaratul Kubra, Al-Aqabatul Kubra. Sasa kama wataweza kupiga mawe wataweza, ila asubuhi wataunganisha. Lakini sisi mahujaji wetu na ili jua kali tunawashauri turudi kwanza kwenye mahema tupumzike. Jua likipinduka sasa kama jioni tunaenda kupiga mawe, tutapiga lile kubwa moja tu Jamarati. Tukipiga lile mawe 7 tunarudi zetu. Tukirudi tunanyoa. Tunanyoa na kuchinja, tunachinja siku hiyo hiyo ambayo ni siku ya 10. Kwa hapo tumeshafanya kitu kinaitwa tahallul al-ula, tahallul ya kwanza. Bado sasa hapa tunadaiwa katika ibada ya hija, tutakuwa tunadaiwa tawafu al-ifadha, ambayo tawafu kwa ajili ya hija. Kama sisi tulifanya tawafu juzi kwa ajili ya umra, bado ya hija tutadaiwa, na Safa al-Marwa pia ya hija tutakuwa tunadaiwa. Kwa hiyo tutabaki Mina siku 3. Baada ya siku ile tutakuja siku ya 3 jioni yake tutakuja kufanya hizo ibada. Hapo ibada ya hija tushaimaliza Sheikh Ibrahim.
Sheikh, nikushukuru sana na nadhani tunafika tamati kwa maongezi yetu kwa siku ya leo. Sheikh, karibu karibu Sheikh. Karibu. La, karibu. Unaona haya? Hapana Sheikh, usione haya. Njoo usalimie, njoo usalimie, njoo usalimie.
Kenya bwana wanataka wapate salamu yako shekhe bwana. Shekhe, mashallah, umetuelezea. Karibu shekhe, karibu. La la la, hata mimi pia naona haya shekhe. Karibu. Basi karibu utupe salamu yako tu ndogo, afu utaondoka inshallah.
Salamu. Karibu Sheikh.
Karibu sana shekhe. Shehe, mimi nikuombe na tumuombe Allah taufiki haya mambo ambayo yamebaki ili mtazamaji hayaone vizuri kiuhalisia. Bila shaka tutaenda kwa hatua moja baada ya nyingine. Karibu Sheikh. Hatua moja baada ya nyingine. Huyu ndo ambaye nilimsalimia dirishani hapo kwenye kioo, nilimuona anapita Sheikh wangu.
Huyu tuko naye Safwa.
Sheikh, sogea tena, sogea tena.
Huyu ni haji wetu, tuko naye kutoka Safwa Kenya.
Mashaallah. Mashaallah. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani kaka?
Isa Ali Warsame, Kenya.
Kutokea Kenya, mashallah. Kwa hiyo lakini Makka, Saudi Arabia unaionaje?
Iko alhamdulillah, iko iko afadhali alhamdulillah, tunashukuru tu.
Alhamdulillah. Ni mji ambao una mambo yake. Tutafute visa tubaki huku huku.
Ikiwezekana itakuwa mzuri zaidi.
Tuna visa ya muda maalum, tuikisha itabidi turejee, lakini ni sehemu ambayo ukifika bila shaka utamani kuondoka. Unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa mahujaji ambao wamesafiri na taasisi ya Swafa chini ya Sheikh Awadh?
Wallahi kuzuri alhamdulillah. Tumekuja ajili ya ibada, si unajua, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wametuwekea pale mzuri, tumekaa vizuri alhamdulillah.
Sheikh bwana, kuna siri sana na kuna ugumu sana katika kuitekeleza ibada ya nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni haji. Ningemuuliza Sheikh Awadhi hapa isingekuwa nimetenda haki, kwa sababu yeye ni kiongozi, maana yake nyinyi mkija asipokuja itakuwa kazi bure, yale lazima aje. Kwa huenda hapati yale magumu ya gharama, lakini tutakuja kujua zaidi, tofauti na nyinyi ambao mnakuwa hivyo. Wewe katika kuhakikisha unaitekeleza ibada hii ya haji, nguzo ya tano katika Uislamu, ambayo wengi wetu tunaona kama inawalenga watu maalum, ilianzia wapi mpaka leo hii uko Maka?
Wallahi wakati ya kwanza mimi nilikuja mwaka uliopita, saizi lakini nimemleta mama na dadangu.
Kumbe ulishakuja wewe peke yako.
Nishaikuja mimi na bibi yangu saizi, lakini nimekuja na mimi mama na dada yangu.
Hebu tupe siri kwapi, kwa sababu kuna ambao tuko majumbani kule hatujawahi kufika hata siku moja. Wewe umesema mwaka jana ulikuja na bibi, mwaka huu umekuja wewe na mke, umekuja na mke bwana Kenya.
Bibi akikusaidia mke wake.
Sasa umenikumbusha bibi, nyanya yako.
Bibi yake
Mashaallah, nyanya ndio bibi sasa, alafu bibi ndo mke.
ndio bibi sasa kwa Tanzania. Ndio mke kwa Kenya.
Mashaallah, sawa. Mwaka jana ulikuja na mke ambaye ni bibi kwa Kenya kule, watatuelewa vizuri kwa sababu tunaonekana nchi zote za Afrika takriban. Mwaka huu umekuja na mama na dada. Siri ya naweza nikasema mafanikio, lakini ni kibiashara zaidi. Siri ya nyinyi watatu kwa pamoja kuja kwa pamoja kutekeleza ibada ya haji iko wapi kwa faida ya mtazamaji?
Wallahi
Ni utajiri mlionao au nini?
sio tajiri, lakini alhamdulillah tunajiweza kidogo.
Mashaallah.
Na ni kujipanga tu na kwanza kujipanga, unaweka nia na kujipanga tu ndio inshallah unajichangia at least tuseme.
Sio kama mlichukua tu hela pap mkazileta kwenye taasisi na mkasafiri.
Hapana, hapana, hii ni mtu anajipanga kwa miaka kadhaa kabla hujakuja.
Mlitumia kama miaka mingapi kujipanga nyewe wote watatu?
Wallahi last year ndo tulianza kupanga ya hawa ya mama na dada.
Hongera sana.
Inshallah, shukran.
Allah atakabali ibada yenu ya hija na mmalize salama na mrejee nyumbani salama.
Amin, amin, amin.
Lakini kuna watu pia waga wanaomba hatima njema iwafikie Makka. Sasa sije nikaa na kuombea mmalize salama na mrejee salama, kumbe moyo unasema hapana. Kwa kweli koje?
Alhamdulillah, tuomba na actually tutaombea wengine wote wakuje inshallah.
Nikushukuru sana.
Sawa.
Una neno gani kwa Mtanzania, mtu wa Kenya, mtu wa Burundi, Malawi, Mozambiki anayetuangalia pale?
Wallahi sina kuongezea, sina maneno mingi, lakini inshallah kile kitu ni khairi na ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Nao pia watafika.
Watafika inshallah.
Shukrani sana kaka.
Inshallah.
Nikutakia kila la kheri.
Asante Sheikh. Sheikh Awadhi, mimi naona kwa wakati huu ni kuage. Bila shaka inawezekana tumetumia karibia lisaa moja na ziada au na masaa kadhaa. Mimi naona wakati huu ni kuache, na naona hapa kuna maelekezo yanatuambia inabidi tukamilishe ratiba kwa kufanya live nje. Kwa Sheikh, mimi nikushukuru sana, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazidi kuwasiliana.
Inshallah.
Sisi kazi iliyotuleta huku, japo kwa na sisi tutaibia angalau tutekeleze baada ya haji kama muda utaruhusu, lakini kazi iliyotuleta huku ni kuhakikisha Waislamu wanapata kujua kile kinachoendelea kutoka hapa.
Biidhnillah. Inshallah. Inshallah.
Unajua zile TV zenye mama zile ambazo zinarusha kupitia makamera makubwa yale, ni vigumu sana kumtafuta Sheikh Awadhi na ikamuonyesha kupitia TV Qur'ani na ile TV ni vigumu sana.
Sahihi kabisa.
Kwa sisi tunawafikia wale ambao kutoka Kenya, Tanzania, Burundi na kujaribu kuongea nao. Mimi nikushukuru sana na tutakuwa pamoja kwa hatua zilizobaki katika ibada haji, na nikuombe utoe neno kwa watazamaji ambao wanatuangalia, na kisha baada ya hapo tuhitimishe kwa dua na tuweze kufunga kipindi.
Inshallah. Mimi tu nihitimishe kwa kusema Watanzania na wote ambao wanatuangalia, insha Allah taala tunawaombea kwa Allah tabaraka wa taala awafungulie riziki waweze kuja kuitekeleza nguzo ya haji, na Allah amesema nguzo hii man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye uwezo. Lakini pia tunawaita kwamba kama unataka kusafiri insha Allah taala utasafiri na Sheikh Awadhi, niko tayari mimi kuwahudumia Watanzania na sio kwa Watanzania, kama vile mmeshuhudia ndugu yangu kutoka Kenya, lakini mimi niko naye hapo. Kwa hivyo nawahudumia jamii yote kwa sababu wanatuangalia kwenye vyombo vya habari na nini. Kwa hivyo tunawakaribisha insha Allah taala mwakani pia tutaweza kusafirisha insha Allah taala idha kunna ala kaidil haya, tukiwa tuko hai. Kwa hivyo tunakuiteni insha Allah Safwa Travel Hajj and Umrah, tuko vizuri kwa ajili ya kuwahudumia mahujaji wetu, lakini pia niseme tu kwamba ambao wamekuja huku Allah awarudishe salama pia nyumbani, awakubalie ibada zao, ajalie hija zao na haji mabrur.
Malizia na dua, maana Sheikh umetoka kuswali haram, sijida, umesujudu ndani ya Kaaba pale. Kwa hiyo watazamaji bila shaka watakuwa wananyosha mikono kule kwa pamoja ili dua iweze kukubalia.
Inshallah.
Bismillah, tufunge.
Inshallah, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرق معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اشف مرضانا مرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Mtazamaji wa Africa TV2, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Makkatul Mukarram, yanakujia hapo nyumbani kupitia chombo chako adhimu kabisa cha Africa TV2. Mimi ni Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee wa khidma. Hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada, lakini nikujuze tu leo ndio siku ya kwanza kabisa kwa tuna safari ya mpaka hatima ya ibada ya haji kwa mwaka huu kwa ajili ya kuwaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram. Bye bye, tukutane wakati ujao. Kwenu matangazo narejesha kwenu studio za Dar es Salaam kwa wafanyakazi wote wa Africa TV2. Allah ape siha njema. Nitawaletea Zamzam insha Allah. Shukrani sana Sheikh.
Asante, jazakallah.
Asante.
لبيك اللهم لبيك.